Tena.
Ah, bosi. Ah, vipi bosi?
Sasa tunakuwa ni Ah, salama vipi?
Ah, salama tu sasa hivi. Ah, safi. Unajua bosi, nimekuja. Ah, nataka nikupe mrejesho wa kazi ulionipa. Ah, ripoti kule kuhusu kazi. Usio na wasiwasi kabisa, kazi zinaenda vizuri.
Kwa ng'ombe wale wanaendelea vizuri, wananenepa nenepa sasa hivi.
Salama salama kabisa. Lakini yule kijana wako uliomwacha pale, yule kijana ni mbishi sana.
Ah, yule nani Hoseni yule?
Hussein mbishi sana, ni sijapata kuona.
Ah, yule Hoseni usiokijua kwa Hoseni nilimtoa kwao nani wapi kule na Njiliji Mtwara kule. Alafu kule akili yao ilikuwa kama kidogo imerukaruka, so na familia yao pia wakaniambia mchukue tu, ndio kampa nini kazi afanye.
Yaani leo kanikera sana yani. Yaani bosi, huwezi kuamini kitu nimemwambia muda huo, angalia hapo ulipoweka ndoo ya maziwa, utakuja kumwaga. Wewe unaongea kama nani? Wewe mfanya kazi kama mimi tu, sio kuona kule hapa unaweza kunifundisha fundisha kazi. Kwanza umenikuta unajua? Yaani sijamaliza dakika 2 natoka, maziwa huku nyuma yamemwagika. Hata kidogo.
Kwa hiyo tunaniambia Hoseni maziwa yote kayamwaga.
Kamwaga yale maziwa karibia nusu nzima ya ndoo kamwaga.
Basi sikia nikwambie, Hoseni mpaka kesho kazi yana.
Ah, itakuwa vizuri bosi.
Mpaka kesho kazi yana, na wewe ndio utakuwa unasimamia kila kitu pale.
Nitashukuru sana.
Ah, ondoa shaka.
Nitashukuru sana.
Niambie sasa.
Nimetoka hapa nimekuja huku nilikuwa nataka, si unajua sisi tulivyoongea tunalipana kwa kila siku.
Maelewano ya mkataba naye jua.
Sasa nimeona hapa muda umeendaenda hivi nikasema nije niongee na bosi nichukue masuala ya hela yangu.
Tuliahidiana kwa siku shilingi 15,000, si ndio?
Kwa siku 15,000 bosi. Kama utaniongezea labda ni wewe mwenyewe tu.
Wewe, sema kwa siku shilingi 15,000.
Ah, ndio, hamna shida, hamna shida.
Hakuna nyongeza, umesikia?
Hamna shida bosi wangu, hamna shida. Hamna kinachoharibika.
15,000. Tanzania.
Sasa bosi ungeongeza tu na hiyo.
Shika.
Mbona nipa na mkono wa kushoto bosi wangu?
Nikwambia shika. Wewe unataka 15,000 au unataka kwa mkono wa kushoto? Shika.
Sasa bosi wewe ungeniongezea tu na hiyo.
Sasa ngongezea nini?
Sasa kila siku kazi zinaendelea bosi.
15,000 kwa siku?
Ndio, lakini kazi zinaendelea kufanya, hamna shida, kuna mahitaji tunaenda kumalizia.
Hakuna, ni shilingi 15,000 tuliwekeana.
Niache tamaa.
Acha tamaa.
Hamna shida bosi.
Sasa sikia nikwambie kitu kingine.
Ndio.
Sasa hivi nenda kuangalia familia yako. Ila kesho asubuhi uwe hapa.
Aha.
Kwa sababu kuna kazi za kufanya fanya hapa nyumbani hapa.
Ndio.
Inabidi uzirekebishe, kuna kuku pale, kuna mabanda ya kuku. Kwa hiyo kuna kazi nyingi kesho za kufanya.
Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa na kazi nyingi sasa hivi.
Yaani kesho nakwambia utaenjoy.
Hamna shida.
Ah, sawa.
Hamna shida bosi.
Ah, sawa.
Hamna shida bosi.
Yaani namalizia hela zangu kwa siku. Kila siku 15,000. Sasa yaani hiyo hiyo 15,000, hiyo hiyo 15,000 nitakuwa naizungusha, nitakuwa naizungusha. Nampa naichukua, nampa naichukua, nampa naichukua. Anijui vizuri, atanitambua mimi.
Mke wangu vipi?
Poa.
Mbona kinyonge sana? Kuna shida?
Hamna. Za huko.
Ah, uko safi tu.
Pole na kazi.
Asante. Sasa nimepata kile naomba ukihifadhi.
Ah, sawa.
Sawa. Ngoja kuna mtu nani naye hapa afu nipitie dukani mara moja nakuja. Sawa.
Nisubiri tuende wote.
Ondoka wote? Mtoka kukaa ndani? Ah, basi.
Nasikia harufu hela zangu. Kaeka wapi mjinga? Mpumbavu kaeka wapi? Mjinga naicha hela hadharani hapa. Nitafanya kazi mpaka nikome, mimi nakwambia, na hela naichukua. Mpaka nikome nakwambia. Hela yangu nairudisha mfukoni.
Mke wangu.
Wapi?
Hela iko wapi?
Hela ipi?
Hela nilikupa wewe.
Hela si ipo ndani au?
Ipo ndani, mimi naangalia hela sioni, hebu njoo unionyeshe. Bosi. Vipi tena bosi, watu wanakimbiana.
Wewe kijana vipi? Mbona unakuja wangongu kama ushuzi?
Ah, bosi mimi nina matatizo.
Yaani unakuja fasta utafikiri kombola la Korea vile limetumwa Marekani. Halafu kwanza nikuulize, mbona kama leo umekuja kama uko sawa, yaani kama una huzuni fulani hivi, shida nini?
Yaani huwezi kuamini ile hela ya jana ulionipa vile vile ilivyo, sijatoa hata 100 wala 50, unaijua wewe ya matumizi. Ile hela nimefika nyumbani, mahitaji niliyoacha jana yapo yale yale, nikamwambiaje mke wangu, hii hela hivi hivi ilivyo, chukua nenda kahifadhi ndani. Naamka leo asubuhi namwambia lete hela nipate mahitaji ya ndani ili nipate kuondoka nije huku. Huwezi kuamini bosi, ile hela imepotea, imepotea, imepotea jinsi, yaani vile vile ilivyo.
Shida ni wanawake mnaoishi nao. Wanawake wanaopenda vijora, wanawake wanaopenda ngoma, wanawake wanapenda kuingia TikTok, hizo zote wanatumia bando. Wanawake sasa hivi wanacheza mpaka mapiano. Ndio wanawake ambao mnaishi nao nyinyi. So kupotea kwa pesa yako na hisi ni mwanamke wako. Kwa sababu huenda kaichukua kana kufanyia matumizi ya ajabu ajabu.
Hapana, kwa hilo nakataa. Nakubali kwamba wanawake wanapenda starehe, wanapenda vijora, wanapenda kucheza mapiano, wanapenda kwenda kwenye vigoma, wanapenda kwenda kila aina ya starehe. Lakini kwa hiyo ya jana nakataa kwa sababu toka nilipofika jana mimi sijatoka. Na nimempa hela kaenda kuweka na nilikuwa naye. Sasa hivi vijora kaenda kununua sana.
Sasa sikia nikwambie kijana. Hizo ni shida zako na wala sio shida zangu. Wewe kama amekukuta amekukuta wewe. Mimi ninachojua mimi nilikupa wewe shilingi 15,000 ya kunifanyia mimi kazi. Kuhusu kupotea kwa hela yako, hiyo ni juu yako mwenyewe, mimi sihusiki nayo. Umenielewa kijana?
Kwa hizo shida zangu.
Hizo ni shida zako.
Anyway,
Na sikia sana nikwambie, na leo kuna kazi hapa inabidi ufanye hapa nyumbani, usafishe safishe hapa, alafu kule nyuma kuna banda la kuku. Inabidi ukasafishe safishe kule.
Bosi, naomba kidogo niongezee kipato maana naona nazo kazi zimekuwa nyingi. Alafu kule si unajua na hii hela iliyopotea ni mambo yangu yamerudi nyuma sana. Kwa hiyo nakuomba uniongezee kidogo hapo.
Ukienda dukani ukataka mchele kilo 1, ukimwambia muuza duka niongezee na robo, wakati pesa yako ni kilo 1, hawezi akakuongezea. Na wewe mkataba wetu unasema ni shilingi 15,000 kwa siku. Hivyo basi mimi siwezi kukuongezea labda buku moja, buku mbili, hapana. Pesa yetu ni ile ile.
Na leo bosi, nitakuomba niondoke mapema kwa sababu si unajua mambo tena kule nyumbani sio mazuri, ili niwahi kumpelekea mke wangu akanunue mahitaji ya ndani.
Sawa, haina shida. Yule hapo nana anachukua haraka mara moja na akafanya usafi.
Kama hivyo basi bosi, leo nitoke mapema eh?
Sawa, usijali, nenda kafanya nani huko. Yaani hapo bado hujasema nakwambia. Yaani yule ndio anazungusha kila siku, kila siku. Kila siku bado hujasema na utasema. Pumbavu wewe. Nachukua hela za bure bure tu hapa.